Wala nini kama kada wa Chama cha Mapinduzi. Nadhani ni kweli Mheshimiwa mbunge Mpina akasema kwamba kichunguzwe kifo cha Mheshimiwa Magufuli, lakini Watanzania wapo kwenye maombi ya kumwombea rais wao kipenzi chao alale mahali pema peponi, maana kudra za kifo ni kudra za Mwenyezi Mungu. Namba moja. Namba mbili, naweza kusema kwamba ni kama mwanamke ambaye anaitafuta ndoa, yani anaitafuta talaka. Mwanamke yoyote duniani anaitafuta talaka yoyote ataanza visingizio vidogo vidogo. Anaweza kuanza kwamba hii nyumba inanuka, na kati yeye ndio mama mwenye nyumba. Ataanza visingizio, nyumba hii haina ukuta, na kati yeye wakati anaingia humo ndani alijua kabisa kwamba haina nini, haina ukuta. Akaanza mbona wananichungulia nje, na kati miaka yote amevaa, alikuwa anavaa humo ndani, anajua kwamba nyumba ina paa zuri, ina dari zuri na una usingo mzuri. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, mimi nadhani kama kada anazungumza, nadhani Mheshimiwa Mpina ajitafakari, na niwaombe wana CCM, wana CCM wote kuanzia katibu mkuu wetu na viongozi wa chini wote na kamati kuu na waneki na wajumbe, Mpina sio mtu wa kumjibu. Mpina sio mtu wa kumjibu, wala Mpina anatafuta pakufia, kwa sababu 2025 imeshafanyaje? Imeshafika. Sasa unatafuta nani wa kumwangukia, nani wa kumfia? Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, sio muda sasa hivi Chama cha Mapinduzi, mimi kama kada nazungumza, Chama cha Mapinduzi sasa hivi hakina haja ya kujibu hoja ambazo hazina mashiko kwa wananchi. Chama cha Mapinduzi sasa hivi kinatangaza na kinaongoza kwa kutekeleza ilani na ahadi walio waahidi wa Tanzania. Kwa namna moja ama nyingine, wao kama chama wampuuze, maana wanajua 2025 yule bwana anajua anaenda kufia ndani ya wananchi. Wananchi wa Kisesa wanatamani kusikia mbunge wao, au sio bwana? Wanatamani kusikia mbunge wao anatamka shida za Kisesa. Kisesa kuna matatizo mbalimbali yanatakiwa yatimizwe na mbunge wao awajibike kuwasaidia. Kwa namna moja ama nyingine, nadhani anaferi maarifa na anategemea kwamba aidha atafukuzwa chama wakati watu hawana muda huo, aidha ataitwa kamati ya maadili wakati watu hawana muda huo. Lakini kikubwa zaidi nataka niwaambie na nishauri tu wana CCM wenzangu, kama kada, sio muda wa kuweza kumjadili Mpina. Nishauri ndugu zangu mbalimbali na wana Kisesa, tarehe ya uchaguzi itakapofika 2025 wachague mtu sahihi kutoka Chama cha Mapinduzi ambaye atakuwa akikaa ndani ya bunge anataja, anaongea, ana shida na ana hamu ya kuona wana Kisesa wanatatuliwa matatizo yao. Sijui unaelewa bwana. Kwa hiyo mimi yule namfananisha na farasi. Farasi anayetaka kufa lazima apige pige miguu nini chini, ili mradi aonekane kwamba ndio anakata roho. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, ni washauri wana CCM, ni washauri ndugu zangu na wadau wote mbalimbali, tumpuuze yule mtu anatapatapa, anajua 2025 kifo chake kimefanyaje, kimewadia. Ataongea mengi, anajua atafukuzwa chama, hakuna mtu mwenye kumjali. Chama kinataka kutimiza ilani yake na kimeshatimiza ilani, kimepitiliza kwenye ilani, na sasa hivi kinawajibika kukagua miradi na kuambia Watanzania hii ndio awamu ya sita, miaka 3 ya Samia Suluhu Hassan imefanya moja, mbili, tatu. Na jukumu la kumwombea marehemu ni jukumu la sisi wote, kuombea marehemu wote. Asitokee mtu akajiona yeye fahari sana kuona kwamba kuna kitu anakijua kuliko watu wanavyovijua. Tuwapuuze wapuuzi kama hawa ambao wanataka ndoa yao iachike kwa talaka kubwa. Hatuna muda huo, bali tukubaliane na matakwa ya kwamba anachokipenda Mungu binadamu hawezi kukipangua. Asante sana.